Ijumaa siku bora metajwa hapo awali, tufanye yalo tahara na ibada zilo kweli, tufanye yalo tahara na ibada zilo kweli. Ijumaa siku bora.
Limezungumzwa swala la usalama na amani katika nchi. Hayo tunayoyasikia yanafanyika kwengine, yanaweza yakafanyika hapa pia, na mifano kama iliyotolewa kwamba kuna baadhi ya maeneo bado hayajakuwa na usalama wa kutosha. Kama serikali tutajipanga kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunafanya operation maalum kupitia kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa ili kuiweka nchi yetu katika hali ya amani. Lakini kama alivyosema Shekhe hapa, jambo hili si jambo la vikosi vya ulinzi na usalama peke yake. Jambo hili ni la kila mwananchi. Haya mambo yanafanyika katika maeneo yetu, tunawajua wanaofanya, tuna wajibu wa kutoa taarifa, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mambo ambayo ni kinyume na maadili yetu, ni kinyume na usalama tuliokuwa nao, basi anatolewa taarifa mapema ili aweze kufanyiwa kazi. Mimi binafsi nimeshatoa maelekezo kwa kamati za ulinzi za taifa, lakini kuhakikisha kwamba na wao wanatoa maelekezo mikoani na wilayani na mpaka kwenye shehia, ili tuweze kuleta hali ya amani na usalama katika nchi yetu.
Kila mmoja amesikia kuna tukio mashuhuri limetokea. Mtu amekwenda kumchukua mtoto yule mwenye maradhi ya maumbile ya ngozi, albino tunamwita, anamchukua anamkata viungo kama vile tunavyokata hizi nyama za kula kwa ajili ya Idi. Kwa hakika hichi ni kitendo cha kinyama, na la kusikitisha, matukio haya yanatokea ndani ya miezi mitukufu ambayo miezi yenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amesema la tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hii msidhulumu nafsi zenu. Vipi wewe unaenda kumkata mwanadamu kama mnyama? Lakini wakati huo huo inawezekana hizi ni kwa sababu ya imani za kishirikina. Bila shaka miezi yote Muislamu anatakiwa aache kufanya madhambi na aache dhulma kwa aina zake zote hizi ambazo wanazuoni wamezitaja. Lakini ndani ya miezi hii mitukufu, basi Muislamu anatakiwa awe anajichunga zaidi, kwa sababu dhambi ya miezi hii inakuwa ni kubwa zaidi.